Zanguni, kaeni mbali na watu wanaotaka kununua uongozi, hawafai. Mna madiwani, waacheni madiwani wafanye kazi yao. Mna wenyeviti wa vijiji, vitongoji na mitaa, waacheni wafanye kazi yao. Uchaguzi utakapofika, watu watakuwa na haki ya kugombea. Hakuna mtu ana hati miliki kwenye hiyo cheo. Ikifika wakati wanaenda kugombea, kwa sababu na wewe ulipokuwepo, kabla hujakuwepo kuna mwingine alikuwepo, sio? Na wewe ukaenda kugombea. Wanaopima wana CCM, wanaopima wananchi. Kwa hiyo nataka niwaombe sana, na mwenyekiti na kamati yako ya siasa, naomba muwe wakali kwa watu wanaopita pita kabla ya wakati. Muiteni, muonyeni. Bahati mbaya mlezi wa mkoa huu ni mimi. Kwa hiyo na mimi nitakuwa nafuatilia kwa karibu nani anatoa hizo 20,000, 10,000, 5,000. Sio sawa. Au unamsema diwani wako vibaya, au mwenyekiti wako wa mtaa vibaya, au wa kitongoji vibaya, kwa sababu tu unataka kujijenga. Na kuna watu wengine ni mabingwa wa kutengeneza makundi. Unakuja na kushawishi kwamba nadhani wewe unafaa kuwa diwani wetu, unafaa kuwa mwenyekiti wa kitongoji, wa nini wa nini, lakini hadithi yote hii anakupa sio kwamba unafaa, anajifaa mwenyewe. Au anakupigia simu na taarifa, mambo yako yanakwenda vizuri, ila kuna matatizo kidogo. Sasa bahati mbaya simu yangu bando imepungua, hebu niwekee bando. Ukishawekewa bando, baadaye unasema labda ni vizuri, maneno mengine hayafai kwenye simu, itabidi nije mwenyewe. Kwa hiyo niletee nauli. Ukifika nauli unasema mvua inanyesha sasa siwezi kupanda boda boda, itabidi nipande gari. Alafu kesho ukianguka atakwambia mimi nilijitahidi sana lakini bahati mbaya. Kura hazikutosha. Kwa hiyo msiwasumbue watu walio na nafasi. Na mbunge hapa, mbunge wenu yuko hapa, anafanya kazi
sana,
anajituma na ni mpambanaji, na nadhani hafanyi kazi kwa mambo yake binafsi, anafanya kwa kujituma. Na huyo mtu jasiri, mimi namjua, haogopi kusema ukweli. Namfahamu tangu akiwa umoja wa vijana, maneno yake yamenyooka hivi. Wakubwa serikalini atawaeleza ukweli, wakubwa wa mkoa atawaeleza ukweli, lakini ana jambo jingine zuri, hata waliompigia ukura atawaeleza ukweli, hata kama hamupendi huo ukweli, lakini yeye anausema. Sasa nataka niwasihi, wako watu wanapita pita wanatafuta ubunge, wanarubuni watu, wanajipa sifa ambazo hawanazo, wanajikweza. Habari zao tunazo.
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi.